Kwa ajili ya mapenzi ya dini na kwa ajili ya nuru ya Mtume Muhammad. Tulikuwa hatuna sababu yoyote ya kuja huku, hatuna mjomba wala shangazi wala nani. Tumekuja tunawasiliana na shekhe, kumbukumbu kwenye akili zetu haipo, hatujui tunaongea na nani, hatujui tunakwenda wapi, lakini tumekuja katika mazingira haya. Tumekuja huku tunamjua tu Sheikh Kidago ndio yupo, ndio tunayemjua huyo, na ndio dhamana yetu, kama lolote tokea ni yeye. Lakini alhamdulillah, amani ipo, amani kubwa ipo, tumepata faraja kubwa na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kama alivyotukutanisha basi atukutanishe na huko katika pepo ya Firdaus.
Amin.
Kwa sisi ni kuombeni ndugu zetu wa Masai, mzee Rashidi na mzee, sisi huwa tuna kawaida kila tarehe mwezi wa Shaabani, ilikuwa ni tarehe 15 ya Shaabani, lakini tumehamisha ile hauli kutoka kwenye tarehe 15 ya Shaabani tunafanya kwenye tarehe 20 na kwa mujibu wa tarehe aliyofariki Mheshimiwa Mufti. Huwa tunasoma maulidi na hauli. Habari zenu nilizungumza tangu siku ya Ijumaa, tunakuja kwenu. Sawa? Tunakuja kwenu watu wa Mungu, watu wa Mtume. Basi tunakuombeni, jitahidini hata kama ni wawili au watatu. Sisi tunasoma maulidi yetu pale katika msikiti wetu tarehe 19 ya mwezi wa 5. Nichukue fursa hii, Sheikh Kidago tushaongea naye, lakini tutaongea naye zaidi. Sheikh wangu wa wilaya, ni kuombe tarehe 19 ya mwezi wa 5 tunasoma maulidi kubwa pale pamoja na hauli almarhum Mufti Issa Shaaban Simba.
Sawa. Sawa.
Masheikh zangu wote ni kuombeni,
Tarehe 18 wafike,
ni vyema kama mtakuja kuanzia tarehe 18, 19 maulidi, 20 hauli.
20 hauli mchana, naenda Mwanza kwenye Jukusuta
Baada ya hapo tuna Mwanza tena kuna maulidi ya Sheikh Mati Jukusuta kwa Sheikh Kabeke kule.
Sheikh Kabeke.
Kwa hiyo zimepangana hivyo. Tunakuombeni sana, na huu ni mwaliko, nichukulie kama ndio mwaliko rasmi kwenu ili tuweze kushiriki pamoja. Kuna faida nyingi ndugu zangu. Mmoja katika mambo ambayo naweza nikasema tumeyaona kwanza ni faida ya kutembea maeneo ambayo hukutarajia katika maisha. Tumezunguka sehemu mpaka nje ya nchi kwa ajili ya Mtume, na tulikuwa tuna sababu yoyote.